Si nzuri kwa muda mrefu sana, na tuko hapa tupate kujua kwamba ni nini ambacho kimefanya hali alivyo, na labda kama kuna njia nyingine ambayo huenda akapata mtu mmoja ambaye atasimama naye hata kama ni kwa shilingi 150, chochote kile ambacho kitakachopatikana tutaweza kushukuru. Baba, unaitwaje?
Daniel Gekonde.
Daniel Gekonde. Hapa ni wapi?
Hapa nyumbani.
Nyumbani kwenu?
Eh.
Okay, ulizaliwa hapa?
Eh.
Ah, nyumba hii ya nani?
Ndio. Hii ni ya ndugu yangu mkubwa alifariki.
Alifariki?
Eh.
Akazikwa wapi?
Hapa hivi iko msalaba hapa.
Hapa hapa?
Hapa.
Ndo alizikwa?
Eh.
Oh, okay, kwenye mua haya. Ah, pole sana. Sasa akakuachia nyumba?
Ah, hii nyumba sio
Sio yako?
Yangu.
Sio yako?
Yangu. Wa iko upande ya juu.
Ndio najenga? Uko na shamba huko juu?
Paroli.
Uko na shamba?
Eh.
Kubwa eh?
Eh.
Okay. Na tuseme kwa sasa hivi ndugu yako alikufa last year, amekufa juzi ama lini?
Yaani juzi, yaani last year.
Last year.
Yeah.
Okay. Kwenye nyumba hii hakuacha mke?
Hakuacha mke.
Alikuwa ameoa?
Alikuwa ameoa, lakini hiyo mwanamke tangu siku hiyo
Tangu siku ya kuzika akaenda akiendaga.
Alienda kabisa.
Okay. Tuseme sasa turudi kwenye kwako sasa tupate kujua kwamba hali yako vipi. Wewe mwenyewe umezaliwa uko hivi ama umezaliwa ukajipata kwenye hali gani? Mbona mwili wako una nguvu?
Unajua mimi nilikuwa nazaliwa mzima, lakini ugonjwa ikanishika. Wakati tangu ugonjwa imenishika nimemaliza kama 10 years.
10 years ukiwa mgonjwa?
Eh.
What happened?
Sasa unajua sijui ni kitu gani mbaya.
Umewahi kwenda hospitali?
Ninaenda hospitali, lakini sasa hakuna matumaini.
Ugonjwa wako umeanza vipi?
Ugonjwa wangu ilianza tu sasa mguu. Siwezi enda, nikitembea inabidi nikae chini. Sasa nikaanza kujisukumia miti. Sasa kutembea na miti, lakini masiku chache sasa ikanikosa nguvu kabisa.
Kwa hivyo tuseme kwamba ni vigumu sana wewe mwenyewe kupata nguvu ya kutembea.
Eh, ni ngumu.
Yes.
Yeah.
Okay. Na sasa vipi, unaweza ukajisaidia kwa mambo mengi hapa kwa nyumba, unaweza kutembea? Unatembea vipi ukiamua kutoka kitandani ukija kukaa pale ambapo tumekupata unakaa, unafanyaje?
Iko kijana moja tunaishi naye hapa. Yeye ndio ananishika kama ni kunipeleka mahali ya kulala, kama nimekula naenda nalala.
Okay. Umewahi kwenda hospitali?
Eh, nimeenda hospitali, lakini sasa wananipea dawa ndio nakunywa, lakini Hainisaidii.
Haikusaidii. Na sasa mambo na kupika, mambo ya kunywa chai asubuhi, vipi unafanyaje?
Hapo ni huyu mama.
Ndiye anakusaidianga?
Eh.
Kila kitu.
Eh.
Okay. Na tuseme kwa sasa kuna chochote ambacho huwa unatengeneza kwa nyumba hapa, unategemea kwamba mama aje kukuletea kitu akusaidie?
Hapana. Sina.
Uko na ndugu?
Ndugu au wengine, niko na ndugu yangu mbili, sijui mahali walienda.
Hujui?
Ah, sijui mahali walienda kabisa.
Okay. Wewe mwenyewe umekuwa ukifanya kazi?
Eh, ndio nilikuwa naendesha ni tinga wakati Mwenye nilikosa mimi ya kujisaidia nikakuja hapa.
So umekuwa driver wapi?
Nako.
Narok. Umekaa kwa muda gani?
Nimekaa karibu miaka 15 years.
15 years ukiendesha tractor. Uliweza watoto watoke kabisa yani. Lucia bana bwate ya wacha kolera. Seme umekuwa driver wa tractor, tractor ya kulima ama ya barabara?
Ya kulima.
Ya kulima mashamba. Na umekuwa ukilipwa muda wote wa 15 years?
Nilikuwa nalipa, lakini unajua hata kama iko na mtu ya kukula nilikuwa natumika pesa.
Ulikuwa na rafiki mpenzi ama ulikuwa na familia? Ulikuwa umeoa?
Nilikuwa na, lakini hiyo mama sio mtu mzuri.
Kwa hivyo ulikuwa umeoa? Ulikuwa na watoto?
Eh.
Alafu?
Ai, watoto kubwa.
Hawajai kuja kukuona?
Aya, bana.
Mbona bibi alitoroka?
Sasa unajua sijui ni kitu gani ilifanya aende.
Ameenda kama uko mgonjwa ama bado hujagonjeka?
Wakati niko mgonjwa.
So ulikuwa wakati umeua umekuwa mgonjwa ndio akatoroka kaenda?
Sasa wakati hiyo ndio nilikuwa nagonjeka kabisa.
Okay. Unamkumbuka kwa majina? Bibio? Alikuwa anaitwaje? Bibi yako?
Josephine.
Josephine. Ulikuwa umeoa toka wapi?
Sijui kama ni ukweli kama ni kundanganya.
Ulikuwa umeoa kutoka wapi?
Wanasema ni Keumbu.
Keumbu. Okay, na unakumbuka watoto wako walikuwa wanaitwaje? Wa kwanza?
Ya kwanza Nyakundi.
Nyakundi. Wa pili?
Wa pili Silas Nyangalesi.
Nyangalesi. Okay. Na kwa sasa hivi labda kama video hii itatambaa ipate kuweza kuwafikia wale labda familia yako ama bibi yako, ungependa kuambia nini?
Sasa unajua kama ni mtu mzuri angekaa, angetoroka. Sasa hata wakisikia nimepata mambo mzuri hawezi kuja, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema hasa kama ni mtu mwenye kuniua.
Na kwa sasa hivi tuseme kwa baba, huku unakokaa unaenda kanisa? Kanisa gani?
SDA.
Oh, Inaitwaje?
Hapa. Bumeroga SDA.
Bumeroga. Aha, unamjua Omolisia? Anaitwa?
Iko wengi mimi najua hapa nyumbani.
Okay, na kwa sasa hivi huna nguvu ya kutembea. Ni vipi ambavyo unaweza kutembea mpaka ukafika kanisani?
Wanakuja wananichukua na bike.
Wanakubeba.
Ama kunibeba.
Unaenda. Kwa hivyo kila Jumamosi unaenda kanisani. Okay.
Ndio.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, ni hali ya mzee huyu, lakini naona kwamba anafahamu zake nzuri, ila kwamba ni ile kwamba ana mapungufu yake, lakini nashukuru Mungu kwamba ako na fahamu zake nzuri, na umesikia kwamba ni mambo yepi ambayo aliweza kumpata na hali yake ya sasa jinsi ambavyo ilivyo. Ninaye mama hapa ambaye amekuwa akimsaidia sana sana sana. At times I do say, kama wewe waenda kanisani, wewe ni mja Mungu na unasema kwamba mpenda Mungu, anza na jirani yako kwanza. Usije ukasema kwamba mimi nimeokoka, mimi ni nani, mimi ni huyu, mimi natoa fungu la 10 kanisani, pastor ananitambua, niko kwenye kitabu cha kanisa, na ili hali wewe mwenyewe nyumbani jirani yako anatezeka. So tunaye mama hapa ambaye ni kielelezo na amekuwa wa msaada sana kwa maisha ya mzee huyu, kando na yeye kutokuwa na kitu. Unajua duniani tumependa kwamba tunasaidia wale watu ambao watatusaidia, moso wanasiasa. Mwanasiasa akiona kwamba huna chochote, hakuna kitu anaweza kukusaidia. Kama najua kwamba maeneo haya yako na wanasiasa, na si kwamba hawajui hii case, but since wanajua kwamba huyu jamaa hawezi akatoka hapa kaenda akawapigia kura, They don't have an interest with him. So tunashukuru Mungu kwamba kuna mama hapa ambaye amejitokeza na ameweza kumsaidia huyu jamaa kwa muda mrefu sana, na kitu kizuri ni ile kwamba hajawahi pungukiwa. Yule yeyote ambaye anayetoa msaada kusema kwamba labda utakosa oh nini, hapana. Mwenyezi Mungu yupo na kila siku anatupa kulingana na matendo yetu na kile ambacho tunafanya. Kwa hivyo ukitoa uwezi ukapungukiwa. Acha tupate mama atuambie kwamba ni yepi amekuwa akifanyia huyu na ni kwa sababu gani. Mami, kuja ukae hapa. Ndiakoroge?
Ee, bwairire buya.
Gesongo narete gose ne Kiswahili? Kigusii mbuya.
Ngokwana Ekegusii.
Okay, basi kwa wale ambao tunataka tuingie lugha ya nyumbani kidogo, kwa wale ambao wanatufuatilia kwa lugha ya Swahili, tafadhali tunaomba msamaha, lakini nitaweza kuzungumzia yale ambayo labda amewapita pale mwisho mwisho. Najua kwamba tutaenda zako kwa bako. Mami, unaitwaje?
Naitwa Penina Nyaboke.
Marieta Penina. Ah, ninka?
Ee, nka noaiga.
Okay. Norerete riro omogaka oyo?
Yaya.
Ng'aki bono ochagete komokonya?
Inche nachete komonyora, oyo na oyo omwabo okwete iga iga, nkanyora otigirwe iga iga rende. Ko ngoeta iga aria, indora aikaransete iga aria, ase omorango oria. Ime yane egansukia ng'a ng'aki bono omogaka oria are aria, tiga nsuke gochia ang'e. Ekero nasuka gocha ang'e nkanyora akonyegeriwa mono sana. Nkamoboria naki ore iga? Agantebia yaya nimbwate abaminto lakini bantugutire. Naki bakogotuguta buna egechuchu kia engoko. Ngatigera abwo iga nkaigwa nankorera ande lakini rende, Nyasaye one akambwata enkoro. Nkaba nkomoretera kende iga iga. Nabo nkorora ng'a ekeroo nonye ninche nkoruga mwane iga aria obokima bogotigara narutera chisese, ndora enkoro yane ere bobe sana ng'a esese eye nere related na mwanyabanto, kobua oria ore aria. Naimokia na esani namobekera namoretera.
Kwamoretera. Igo bono.
Neba mbotuko neba embura egotwa, nabo nkoria namotura ng'a emoyo ore bono gose ng'aki, oimoka onyigorera namoa. Bono na amabera aria ya ogokumia.
Okay. Rituko rinde ndire riana gokobora igo otebe ng'a rero kwararire enchera nere orarire enchera?
Yaya.
Nyasaye nkoigora are enchera.
Nyasaye nkorwa are.
Okay, na totebe ng'a aa eng'aki eng'ana naki kwabeire gokomoretera?
Eki yabeire ang'e emiaka ebere iga.
Emiaka ebere. Okay, na ndoche ng'a mbuya are na omosafi are, ng'o ocha omosibi?
Mwana naro abamenyete kamo lakini nonye nere bweka, mwana one ekero amoreterete amache nabo agwesibia bweka. Ekero togoeta rituko ria esabato maambia, naye egwesibirie ee, esibirie. Bono nigo togoika gochia aria ekanisa, twatebia abarisia omogaka oria bwesibirie, bwabeire tayari, turungi twabwate twamoeire, genda momoyie.
Okay.
Abarisia baito mberwete komoyia.
Iga ekanisa ngochia are.
Ntwamobatisa.
Buya sana, buya sana. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Na tuseme kwa sasa maybe umefanya haya kwa moyo mzuri na najua kwamba Mungu atakuacha, Mungu atabariki kisasi chako, kwa sababu whatever we do here sisi hatuoni, lakini Mungu anaona zaidi, na Mungu akuongeze na akubariki. Mpenzi mtazamaji, mama amekuwa akimsaidia huyu for 2 years na amekuwa akimhesabu kama mtoto wake all the time, amekuwa akimletea kile ambacho wanakula, so hakuna siku ambayo amewahi lala njaa for 2 years. Mama amekuwa akimlisha. How about you ambaye unasema kwamba utapungukiwa ukitoa? I know Mungu anakuja kwa njia yake mwenyewe. Kwa hivyo tunataka kutamatisha, lakini tunataka tukuhusishe kwa mambo mawili matatu, ikiwezekana kwamba utaguzwa kwa njia yote ile. Najua kwamba aha, muujiza wa Mungu utaweza ukatendeka kwa maisha yake, pia kwa maisha yako. Mami, ebinto mbire bibere bitatu otanyare gokora, ebi kwarakorire kwaratemire, ninki gose mokwamete gose gento nkere motagete gokora kiabeire shida ase more, mogoteba ng'a tari konyora abanto babere batato batokonye eke na eke na eke, nabo ebinto biakoba buya.
Omanyete omogaka oyo buna are iga, nabo abwenerete korigerigwa enchera ya okonyora amariogo, airwe nyagitari. Onye na abanto bande ba ebisaku binde buna abagere, abagikuyu, oyo kanga are nyagitari eye, akwo nasigu buya.
Ebisaku binde bitobuete ase ebinto ebinge sana.
Nonya bitobuete. Omwana one naro ore okorokwa Happy, nabo agocha oramwabusere omoirere marangeti oche omosiberi, abamwabo mbare aba bagocha banora twaa Twamonasi buya.
Okay.
Bono omogaka oyo abwenerete goikwa ang'e sana, na amabera amanene kobua kende gionsi.
Okay. Okay. Now ogoteba ng'a nabwente arigererigwe, igo totebe ng'a natagete anyore nusu ibere isato agende nyagetari, Ararigerigwe ng'a omotwe oyo ng'aki.
Eh. Eh, nyagetari. Ee bono, ekiagera omonto nare ochete agatotebia, togaakera omonyagetari gete esimi.
Yes.
Happy Happy omwana oria okorokwa Happy, akamwakera esimi, ekero achete iga iga amorigerereti, iga atebete ng'a igaa omokina ore igaa, obwatete otabwateti buya, igo ng'a anyore enchera ya okorwariwa nabo Agotiga gotengechigwa iga.
Nabo akoba buya. Naende bagotara.
Naende nabo agotara.
Okay, ase ensemo ya amariogo igo toise goteba ng'a monto erwe amoire nyagetari gose arwe chibesa chia nyagetari, iga eproblem eywo yabeire solved.
Eh.
Ase akorara naki?
Ase akorara nabo abanto berwete, abarwani bakerwa bagacha bakaoma enyomba eye, kagwacha atari mwaye.
Atari mwaye?
Eeh.
Bwoye ng'ai kare?
Enyomba nere rogoro aria, omoroberi obeire nkona gotenenerigwa are enyomba, naende rende ase ache kong'anywa gochia oo.
Okay. Enyomba eye tebwati chinda? Chinsana?
Nasiri negenderete kobekwa buya.
Gose nkoyiabusa more, ngosiara more amache?
Nkoyiabusa tore twasiara amache, omwana nara, oyominto nare iga iga okorokwa oria.
Chinsana nchiyo. Yes.
Kerubo oria ngocha are orabusa babusa na Happy, babwaterana bareta amache basiara, igo nabo ndatake nere ache gakwana.
Okay. Sawa sawa. Nani ng'o ogocha napi?
Oyo Kerubo oyo.
Kerubo no tayari?
Kerubo inchuo ango.
Oigwete okwane kende?
Happy inchuo noo more agwo naende mo.
Gose tobwati kende okwane? Ntabwati aye, karamotiga aye.
Tiga Happy ninchu.
Sawa, tiga oya conclude aye. Ah, baba, mwaka.
Tiga akwane.
Happy. Naye ritwenge naye? Oh, morekanga Happy oyo. Nabo ore happy igo rioka? Okay. Yeah, huyu anaitwa wapi? Ukimwona she's so happy all the time. So ng'aki amang'ana are igaa koratorese anga abere tu.
Korwa riria mwachete, omogaka nabo are igo, nabo akonya konyora kende igo sikeri rituko, lakini nonye nigo natakeire obokonyi obonene.
Okay.
Eh.
Esauri omong'ina okwanire amang'ana abere atato, nkaete ng'a etware gokora econclusion but ntware gogotiga isiko. Omogaka oye ebinto mbire bibere bitato oratebe ng'a basic needs atagete ase obogima bwaye egere gose nasuke gose condition yaye nebe afadhali, ninki naki keria kere omochando?
Bono na egetanda tabwati.
Tabwati getanda?
Inse akorara.
Inse ebinto biramorome?
Eeh.
Ehe, nkorora ngosoa Eh.
Omoshirika oyomo, omoshirika oyomo nerwete rende ekero narete abarwani ba edistrict bakaretia enyomba eye, nerwete akareta akamoito. Nakwo totwarete iga.
Igo na akamoito.
Are nse, eh, igo yaani naratare nonye na egento nabo keramorome.
Eh.
Eh.
Enyomba egote egento nabo egotabokana korwa ande onsi.
Kono korwa ande onsi, kemorome.
Okay.
Naende rende natakeire ase are safe, this place nabo okonyora nere unsecured.
Okay.
Bono natakeire ase are safe buna riria gwachete nakorogetie bwoye rogoro.
Yeah.
Eh, ntwanyora omosamaria omuya, agatoretera mabati abere atato, tokarachakeri.
Amabati igo naerete igoro?
Naerete igoro, akanyomba gake igo twabunete, lakini bono emerango nere totaranyora, dirisha ntoranyora.
Yes. Okay.
Tware konyora ebinto ebio, nabo biare goto enable toome enyomba eria, toyekore tomotiri gochia rogoro.
Yes. Okay. So
Eeh, na amang'ana endagera, naro nabwenerete asirwe, asirwe ekanisa. Twabeire korwa magega yaani asirwe kimaisha, korwa magega twabeire tokomosira, na church members bakarora mbuya, bagasoa ime, nabarabwo ngomosira bare ase bakonyara, lakini nonye nigo, nabo okonyora bado, nare omosaada gete oretwe.
Yes.
Eeh.
Okay, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kuna wakati ambapo tumekuja hapa tukapita tukaona tuka promise kwamba tutarudi na tuliweza kuona kanyumba ambako alikuwa amewekewa the other side. Nadhani kama nitakupeleka huko upate kuona. Haikuwa kwenye katika hali nzuri, kalikuwa kanyumba kadogo ambako alikuwa anataka kutengeza, ndo wamhamisha hapa mpeleke huko juu angalau akuwe safe kidogo, kwa sababu kuna majirani ambao wanakaa pale. Nitakupeleka pale upate kuangalia, pia nitakupeleka ndani upate kuangalia, lakini ni conclusion yetu ama mwisho wa mambo haya, tukiongea mambo mengi 200 300, ni ile kwamba this mzee anahitaji msaada wako. Ikiwa kwamba uko pale maybe Mungu amekubariki kwa njia ya kipekee na unaona kwamba kuna vile ambavyo unaweza ukasimama na mzee, tutaweza kushukuru sana. I thank those guys ambao walijitolea. Kuna familia nilienda kuona pale on the other side, Kenyenya kwenda ndani. Nashukuru wale waliweza kutuma nguo all the way from US na wengine toka Nairobi. I'm taking those clothes, ni ile kwamba nimeshikana kidogo. So pia hapa ikiwa kwamba unaweza ukaguza na chochote kile, unaweza kuona kwamba nikibeba hiki kikifika mahali pale kitaweza kusaidia, tutaweza kushukuru sana na kumwambia Mungu kwamba Mungu, sifa na utukufu ni zako. Kwa sasa hivi nakupa namba ya dada huyu ambaye nitaweza kuwasiliana naye kwa sababu mzee nadhani kwamba ana simu, lakini nadhani kwamba dada ana simu, na ikiwa kwamba wewe mwenyewe wataka kuzungumza useme kwamba nataka nimuone huyu mzee hata kama ni kwa video ama nataka kutuma kitu fulani, I think this family since imesimama naye haiwezi katulet down. Wanaweza wakasimama na huyu mzee ikiwa kwamba utatuma dirisha, labda mlango ama chochote kile, ama ukisema hapo kako kajumba ni kadogo, nataka at least kapanuliwe kakue kakubwa kiasi, litakuwa jambo zuri na itakuwa baraka sana. Kwa hivyo tupate namba.
Namba yangu ni 0715.
0715.
41.
41.
50.
50.
56.
56.
Yes.
Tumeenda haraka, eh?
0715.
0715.
41.
41.
50.
50.
56.
56.
Happiness Kemunto Philip.
Okay, chochote kile ambacho labda mtu utajisikia useme kwamba I want to donate to that mzee, itakuwa vizuri.
Yes.
Ikiwa kwamba nyumba hiyo utasimamia ipate kubomwa, pia ipate kuwekwa mlango, tutashukuru. Mambo haya yote tunayafanya kwa imani na tunaamini kwamba Mungu atafuatilizia na ataweza kutekeleza. Kwa sasa, acha nikupeleke ndani nikuonyeshe kule ambako mzee analala. Aha, nyumba ya mzee si kubwa sana. Hii ndo sitting, ha? Na kuna viti, ni mitungi tu tatu tu na plastiki moja. So si nyumba kubwa. This how it looks like. Hapa ndiko ambako ni kitchen, mahala ambapo anaweza kutengeza mankuli yake. Ni kama apenda ndimu sana. Kwa umbali unaweza ukaona uji. Hapa uji ukitaka kutengeza vizuri unaweka karibu na jiko hapa, inachacha, inakuwa kali. Na kuna mahindi moja. Ndo mzee ana vitu vingi, ni kulingana na ule umaskini ambao uko mahali hapa. Ni kama kuna kijana yule ambaye anamsaidia hapa, kijana mwanafunzi, na hapa kuna nguo zake, wardrobe yake ndio hiyo, na huku ndiko ambako mzee analala. So you can see by yourself. Na we thank God for everything, but I know there is somebody somewhere ambao Mungu amekujalia, umeona hii clip, unaweza ukafanya chochote kile ambacho unaweza, tuweze kumsaidia mzee mwenzetu huyu, angalau kule ambako amefinyika, asikie kwamba kweli amepata nafuu kidogo. Moja kwa moja atakupeleka kule ambako kanyumba kake kanatengenezwa, na ikiwa kwamba pia utaweza ukasimama naye kwa njia yoyote ile, useme kwamba mzee huyu nataka nisimame naye, basi itakuwa jambo nzuri. Kwa sasa nakutoa kwa nyumba, wacha nikupeleke nje. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nakuleta kwenye kanyumba ka mzee huyu, na hii ndo nyumba, ni sawia na nyumba ile kwa sababu ya mapungufu. They can't manage to raise some money ambayo itawawezesha kutengeza nyumba kubwa. Kanyumba ndo haka. Good luck, walipata Msamaria ambaye aliweza kusimama na mzee huyu, akaweza kumpatia mabati kama 10, kama nane. So hali ya nyumba ndo hii, na tashukuru Mungu kwa hili. Nyumba hii imekwama. Na kama uko pale, Mungu amekujalia umeona hili, unaweza ukatusaidia kutafuta mlango, dirisha. Nadhani kwamba dirisha moja, mlango moja, ama dirisha mbili, mlango moja, tutaweza kushukuru. Mambo haya nasema kwamba kila wakati tutafanya kwa imani, na kama Mungu amekusaidia, tafadhali unaweza ukatusaidia kumaliza hii nyumba, na najua kwamba Mungu pia aliye juu ataweza kukubariki. Kwa sasa hivi nakuaga kutoka hapa station yetu ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Omogusii. Nataka nikuage, nikwambie kwamba Mungu akujaze neema, Mungu akuguze na upate kufunguka, utume chochote kile ambacho utaweza kwa hiyo namba ya huyo dada, ili tupate kuona kwamba nyumba ya huyu mzee imeisha. Kuna yule ambaye labda anasema kwamba mimi natuma nguo, natuma kitanda, natuma blanketi. Ukifanya hayo yote, sifa zimrudie Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, akuinue, na asante kwa kutazama channel yetu Mwamogusii TV, nakwambia kwamba ndiyo ambayo enkoro y'Omogusii. Hapa kuna kitu nilikuwa nasahau, kuna choo. Hapa kuna choo, hata kama hawezi akatembea, Nadhani kwamba inaweza ikatumika. So choo nayo pia imekwama kiasi hiki. So but I know there's somebody somewhere ambaye Mungu atatumia kwa awe baraka katika maisha ya mzee huyu.
Onye kurangwa kuyare tange yane naye Mwamogusii. Onye kurangwa kuyare tange yane nakwera Mwamogusii. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Naigure bagokwana onyamo, morayo Mwamogusii TV. Naigure bagokwana onyamo, Mwamogusii TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro. Onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete omosiki. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chidansa. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chibicha. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete chikamera. Mwamogusii TV. Obwate omoyiga otaete live streaming. Mwamogusii TV. Mwamogusii TV yaretire oborabu. Mwamogusii egoseri obotaka Gusii. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV. Mwamo, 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 mwamo. Mwamogusii TV.
Enkoro y'Omogusii.
Mwamogusii TV.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.